Una lipi la kuzungumza kuhusiana na huu mkutano?
Kwanza kwa ujumla wake mkutano umeandaliwa vizuri sana. Ni katika mikutano ambayo kama ulivyoona ina hamasa kubwa, maandalizi ni makubwa, shamra shamra kubwa. Siwezi kufananisha na mkutano mwingine wowote uliopita. Kwa kweli umetia fora. Lakini kubwa ni kwamba unaona utulivu wa chama chetu. Tumekutana kujaza nafasi wazi, lakini utulivu ni mkubwa sana. Na bahati nzuri chama hichi kimethibitisha kwamba kina makada wazuri. Utaona mwenyekiti amependekeza jina ambalo naamini kura zote zitampa. Tumepata mtu ambaye ana uzoefu na chama chetu. Mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Wasira ni bingwa wa hilo. Lakini Wasira ni mtu mkweli. Hilo jingine, Wasira kukwambia umevaa vibaya haoni shida, tena usoni kwako. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata mtu ambaye atakipeleka chama chetu mbele na atatuvusha salama kwenye uchaguzi.
Umehudhuria mikutano mingi sana. Mkutano huu una tofauti gani na mikutano mingine iliyopita?
Mkutano huu umeandaliwa vizuri, umezingatia mahitaji ya wakati, kwa sababu wakati huu ni wakati wa teknolojia, hasa TEHAMA. Mnaona sisi tuko Dodoma, lakini mikoa mingi imeunganishwa hapa. Lakini pia utaona branding. Ni vizuri mkaliona hili. Branding ni kubwa sana, kuanzia mabasi yale ya wajumbe, pikipiki zilizomleta mwenyekiti, magari, wajumbe walivyovaa, maandalizi ya ukumbi huko barabarani. Hii ni tofauti kubwa sana na ni mapinduzi makubwa. Zamani hatukuzoea kuona hayo, tulikuwa tunaona tukipamba tunapamba kwa maua ya kawaida. Leo the branding is super. Hata mimi mwenyewe wamenishangaza. Naam, alikuwa anatajwa kwa sababu tunajuana ndani ya chama hichi. Kwa hiyo unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. So niseme kwamba tumepata mtu sahihi kwa mazingira sahihi na mahitaji sahihi. Bahati nzuri, kama mtakuwa mnakumbuka, nikiwa katibu mwenezi niliwahi kuzunguka mimi na mzee Wasira. Na nilikuwa nampenda kwa sababu ilikuwa ukitaka mtu akupiga punch anapiga punch za maana. Mimi napenda punch. Wao wakipanda na punch na sisi toni yetu ipo na punch yetu ipo. Kwa hiyo we got someone who can do that. Kwa Wasira watatoka jasho tu. Wasira hageuki kuuliza ajibu nini, ana uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Kwa hiyo no problem.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.